Yes, mbele yako ni Miss Lake Zone 2023 2024. Leo kwenye utoaji wa tuzo za Nyamagana Film Awards, au sio bana? Yuko hapa nazungumza naye mawili matatu. Mambo vipi?
Poa sana, za wewe?
Mzima.
Mzima.
Umependeza sana.
Asante sana.
Kwanza kwa mtu ambaye hakufahamu, unaitwa nani?
Naitwa Agnes Mkanga, ni Miss Lake Zone 2024.
Okay.
Na ni Miss Mwanza pia 2024, nimetokea katika wilaya ya Nyamagana na ni mwanafunzi wa daktari katika chuo cha Bugando.
Safi sana. By the way, nimekusifia umependeza. Hiyo outfit imekosti bei gani?
Ah, sio pesa nyingi sana. Sio pesa nyingi sana. Sikumbuki, ila sio pesa nyingi sana. Hela za kawaida tu.
Okay.
Ndio.
Miss sio urembo peke yake, si ndio? Wewe sasa hivi unashikilia taji la Miss Mwanza lakini pia Miss Lake Zone. Apart from urembo, tafsiri nyingine ya Miss ni nini?
Unapokuwa Miss, sio urembo tu kweli kama ulivyosema, inajumuisha vitu vingi. Ni namna gani unaweza ukawakilisha mabinti ambao wewe ni mmoja kati ya mabinti, namna gani unaweza ukawakilisha mabinti wenzako katika jamii uliotoka, namna gani unaweza ukaona shida katika jamii uliotoka na kuzitatua, namna gani unaweza ukawaza mambo ukafanya, ukaitangaza jamii yako, ukatangaza mkoa wako, ukatangaza kanda yako ulikotoka, namna gani unaweza ukawa kama ambassador wa jamii uliotoka. Kwa hiyo sio urembo tu, ina vitu vingi ndani yake. Ni kazi kama kazi nyingine, ni unakuwa mwakilishi kama mwakilishi wengine, na ni kazi ya sanaa pia, na tunaamini mtu yote ambaye yupo katika sanaa ana kazi ya kuakisi kile ambacho kinatokea katika jamii. Kwa hiyo kama msanii pia kitu cha ambacho kipo katika sanaa, una kazi pia kuakisi ambayo anataka katika jamii yako, yawe mazuri yawe mabaya, ya kufundisha na kuonya. Yeah, hivyo.
Okay, kwa miaka yako ambayo wewe unashikilia taji, ni vipaumbele gani ambavyo wewe kama Miss Lake Zone lakini pia wewe kama Miss Mwanza unatamani uvifanye ukiwa na taji hili?
Okay, kwanza kabisa ambacho ninatamani sana kukifanya na kukipa kipaumbele ni project ambayo nafanya, mradi kazi ambao umelenga katika kuwasaidia mabinti waliotoka katika maeneo ya ndani vijijini katika mikoa yetu ya kanda ya Ziwa kuhusiana na swala zima la elimu ya afya ya uzazi na jinsia. Ni swala ambalo katika kanda yetu ya Ziwa ni changamoto, haiongelewi sana kutokana na utamaduni ambao tunao huku, na imekuwa ni changamoto. Lakini la pili ambalo nalipa kipaumbele ni kuitangaza kanda ya Ziwa na mkoa wetu wa Mwanza katika hali na mali. Mimi naamini mkoa wa Mwanza ni mkoa mkubwa sana, umebarikiwa vitu vingi. Kanda ya Ziwa pia ni kanda kubwa kuliko kanda zote Tanzania. Tuna vitu vingi, tuna vipaji, tuna sanaa, tuna mazingira mazuri, tuna sehemu nzuri, lakini tumekuwa tuko nyuma kidogo, tumekuwa tusikiki kama tulivyokuwa tunasikika zamani katika jukwaa la Miss Tanzania na jukwaa la urembo. Kwa hiyo nina kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hatuko lele mama, watu wanatuangalia kwa jicho la pili na pia watu wanavutiwa kutaka kuja kufikia katika kanda yetu ya Ziwa na mkoa wetu wa Mwanza.
Sisi tunakuona tu ya, ukiwa na taji lako, labda ni kitu gani ambacho sisi hatukifahamu kuhusiana na wewe?
Watu wengi wasitukifahamu kuhusu mimi. Mimi ni binti pia wa kawaida sana. Napenda kujihusisha na watu, napenda kujishirikisha na watu, lakini kikubwa ni mwanafunzi. Mwanafunzi kama mwanafunzi mwingine mwenye maisha ya kiwanafunzi kama mwanafunzi mwingine. Kwa hiyo nyuma ya pazia watu wengi labda wanaweza kaniona hivi nina taji Miss Mwanza, Miss Lake Zone, lakini mwisho wa siku bado ni mwanafunzi, bado ni mtoto katika familia, bado ni dada katika familia, bado ni mtu anayeangaliwa katika jamii yangu. Kwa hiyo na majukumu mengine ambayo binti yoyote wa Kitanzania anayo katika jamii yake.
Kama Miss Lake Zone, kama Miss Mwanza, ukipewa nafasi ya kuitunga sheria moja ambayo itatumika duniani, ni sheria ipi ambayo wewe ungeitunga?
Ningepewa nafasi ya kutunga sheria moja ambayo ningeitunga duniani, ningetunga sheria ambayo inaweza kumruhusu au sheria ambazo zitasaidia. Ningejikita sana sana katika nchi yetu ya Tanzania, sheria ambayo italazimisha mashule kuwafundisha watoto elimu ya kujitegemea. Katika nchi yetu mtu anaenda shule anafundishwa tu masomo na nini andaliwa, lakini ile elimu ya kujitegemea, elimu ya kupambanua mambo sio kitu ambacho tumeweka kama sheria. Kwa hiyo ningeiweka hiyo kama sheria kwamba ni lazima kila shule kuanzia level ya msingi, level ya sekondari, lazima mwanafunzi ajifunze namna gani anaweza kujitegemea, elimu ya kujitegemea, namna gani ya kujua vipawa vyake, namna gani ya kujua hata akirudi mtaani ataishije. Ningeifanya kama sheria, yani isingekuwa kama ni kitu cha nyongeza, maana sasa hivi vitu vingi hivi labda kuhusu vipaji nini mashuleni vinafanya kama ni mambo ya ziada. Nisingefanya kama ziada, ningefanya kwamba ni kitu ambacho ni lazima kila mwanafunzi afundishwe anapomaliza shule ajue namna gani atajitegemea mtaani.
Ndio.
Ndio.
Okay, mwisho kabisa, Una kipi cha kumwambia mbunge Mabula kwa hichi ambacho amekifanya siku ya leo?
Kwanza kabisa ni kumshukuru kwa nafasi hii adhimu aliyoweza kuifanya na kuona mchango wa wasanii wetu wa filamu katika wilaya yetu ya Nyamagana. Unajua, tunapoweza kuwapa nafasi na kipaumbele wasanii wetu wa filamu ni jambo zuri sana, kwa sababu mambo yote wanayoigiza ni vitu ambavyo vinatokea katika jamii yetu. Wanatoa ujumbe wao, wanatoa ujumbe na kuakisi mambo mengi ambayo wanataka katika jamii kwa njia ya burudani na kwa njia ambayo ni sahihi sana. Kwa hiyo anachokifanya ni kuwatia moyo, na sio kuwatia moyo tu, na kutambua mchango wao. Unajua kama kiongozi sio rahisi kujua kila kitu kinachotokea katika jamii, lakini kupitia hawa wasanii au hawa watu wanaofanya vitu mbalimbali unapata picha sasa kwamba ni kitu gani kinachotokea katika jamii yangu. Kwa hiyo ni kumshukuru sana na kumuomba aendelee, aendelee kuweza kuangalia sanaa, kwa sababu waigizaji wa filamu pia ni watu wa sanaa. Endelee kutuangalia na kutusupport. Kuna vipaji vingi vingi sana Mwanza, kuna vipaji vingi vingi sana Nyamagana. Nilikuwa natamani vijana wengi waweze kufikiwa na vijana wengi waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tumeona kama ni wanatambua mchango wa sanaa katika wilaya yetu, na ni kumshukuru sana sana sana, kuomba lio jambo endelevu lisiwe tu la leo au na mwakani, hilo jambo ambalo litakuwa linaendelea. Tumeona watu waliopokea tuzo namna gani wamefarijika, namna gani wameona mchango wao una manufaa na unajulikana katika jamii.
Sawa. Mimi na challenge moja ya mwisho. Challenge moja ya mwisho, sio?
Kali sana.
Maneno matatu. Kwa maneno?
Kwa maneno matatu.
Mzungumze Rais Samia.
Mwanamke mwenye maono.
Okay, la mwisho.
Ndio.
Mimi nina mdogo wangu.
Ndio.
Au sio bana? Wakati mimi na miaka 4, yeye alikuwa na nusu ya umri wangu.
Okay.
Sasa hivi mimi na miaka 20. Mdogo wangu ana miaka mingapi?
Ana miaka 20, ana miaka 18. Ana miaka 18.
Umetisha sana.
Ndio.
Okay, big time. Zungumza basi na mashabiki wako ambao wanakutazama. Tumeona kwa mfano pale dada alikuja kuomba picha.
Na nimefurahi sana.
Naomba picha jamani, wewe role model wangu. Zungumza na
Mashabiki zangu wote mnaonitazama na wapenda penda na kuwapenda sana, na inanipa moyo zaidi kuona namna gani mnanipenda, namna gani mnanifuatilia, kwa sababu mwisho wa siku ile crown isingekuwa na maana, ile sash isingekuwa na maana. Wanaposema mtu ni Miss Mwanza, ni Miss Lake Zone, kama watu wako hawakuthamini inakuwa haina maana. Kwa hiyo mnanipa moyo katika kile ninachokifanya, mnanipa ari, najiona kama nina belong hapa, najiona kama watu wangu wanaona kile ninachokifanya na nipush zaidi, na niwaahidi kwamba mwaka huu mkoa wetu wa Mwanza, kanda yetu ya Ziwa inarudi katika chati yake. Tunaenda kuionyesha Tanzania kwamba kuna walimbwende, kuna mabinti warembo, kuna mabinti wenye akili, kuna vijana wenye vipaji katika kanda ya Ziwa, na wasituchukulie poa.
Big time.
Thank you so much.